Waliani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, sauti hii unayoisikia hapa ni ya Mr. MIDDLE Middle Simba. Yuko on air, yuko behind the MIC right now. Kitu gani hasa unatakiwa ukifanya ukisikia sauti hii? Nadhani unakijua. Msitue jirani yako, amsitue jirani yake, amsitue jirani yake na yake na yake. Waambiane kuwa Middle Simba yuko behind the MIC right now. Bana, nadhani umekutana na hii habari tayari katika pitapita zako pengine ya MIRIAM Odemba kumchana vibaya sana shemeji yake wa siku za hivi karibuni, namzungumzia HARMONIZE, kwa kile anachokidai kuwa HARMONIZE ana roho mbaya, hataki wasanii wake wafanikiwe, hataki anabomoa au anaharibu chochote kile ambacho anaamini hiki kinakwenda kumuinua msanii wake. Ndo maneno ya MIRIAM Odemba. Aliandika ujumbe mmoja siku ya jana mrefu sana. Unajua, ngoja nikupe chanzo cha haya yote. Kwa nini MIRIAM Odemba ameamua kuandika hivyo, au kwa nini amechachamaa na kuamua kufunguka hayo mazito? Wasanii wamekuwa wakiamini sana kwamba wanapotoka kimuziki, na hii dhana alitengeneza Diamond Platnumz na kwake ilifanya kazi vizuri kabisa kwa sababu alikuwa ana akili sana. Nyie mnaita kiki nowadays, ila ni kuwaweka watu tu mguu sawa. Diamond Platnumz wakati anatoka kimuziki, as you know, alivyodetu na Wema Isaac Sepetu, umaarufu wake ulikuwa mkubwa zaidi. Kuna utofauti kati ya umaarufu na muziki wako kuwa mkubwa. Umaarufu wako ukiwa mkubwa kwa vitu ambavyo ni positive, vinaweza kuboost pia mziki wako, kufanya ukapata mashabiki wengi, kufanya fanbase yako pia ikawa kubwa. Diamond Platnumz aliliona hilo, na always yeye hivi vitu vyake alikuwa anavifanya kwa akili. Hata kama anatengeneza kiki, basi anatengeneza mazingira ambayo yatawafanya watu waamini hii ni kweli kabisa na sio kiki. Ila na vitu vingi nadhani vilikuwa vinatokea tu, alafu baadaye watu wanavitafsiri kama ni kiki. Mfano ile kuwa kwenye mahusiano na Wema Isaac Sepetu ikawa habari ya mjini, akazidi kuongeza umaarufu wake. Alivyokuwa na Zari the Boss Lady akakusanya mashabiki wengi, even hapo Uganda alivyokuwa sijui na mastaa gani, umaarufu wake ukawa mkubwa zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo hiyo dhana ikatengenezeka, watu wakaona aha, kumbe hii ndio sehemu ya kupatia umaarufu na muziki wangu ukawa mkubwa. Kwa hiyo wasanii wote ambao walikuwa wanakuja kina HARMONIZE kina nani wakawa wana date na watu maarufu. Mfano HARMONIZE nadhani ndiye mwanafunzi bora sana kwa Diamond Platnumz. Yaani yeye anakopi kila kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz anakihamishia kwake. HARMONIZE ni mwanafunzi ambaye naweza kusema amejifunza mengi sana kwa Diamond Platnumz. Angalia namna kiki zake anavyozifanya. Amejifunza vitu vingi sana kwa Diamond. Alivyotoka tu akawa kwenye mahusiano na Wema, sio Wema kumradhi, akawa kwenye mahusiano na Jack Wolper, umaarufu wake kwa mkubwa sana. Kwa hiyo kuna kitu hapa akitengeneza. Kwa hiyo hiyo dhana imezidi kutengenezeka mpaka leo hii. Kitu ambacho IBRAAH alikuwa anakiamini ni kwamba akiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na MIRIAM Odemba, basi jina lake linaweza kuwa kubwa sana sana tena sana. Nadhani pengine hawakuwa kabisa kwenye mahusiano, ila kuna kiki tu walikuwa wanaitengeneza. MIRIAM Odemba ni kidogo amekula chumvi, kilomita zimesoma tayari. Ana miaka nadhani kwenye 40 hivi na zaidi. Alafu IBRAAH ndo kwanza kama unavyomuona ni mtoto mdogo kabisa. Kwa hiyo mahusiano ya IBRAAH na MIRIAM Odemba du, I don't think so. Ilifikia hatua IBRAAH alikuwa anaitaka sana nadhani hii attention, akafikia hatua ya kumfata pale airport na mabouncer pamoja na akiwa kwenye ulinzi mkali, na maanisha hivyo. MIRIAM Odemba alikuwa anatokea huko Paris nchini Ufaransa, na kitu ambacho MIRIAM Odemba alikuwa anakiamini hapa ni kwamba huenda yeye kufanya hivyo basi anaweza kuinua career ya IBRAAH, lakini pia naye pia umaarufu wake ukawa mkubwa. Lakini swala hilo inaonekana dhahiri kabisa hapa nakupa chanzo cha HARMONIZE kugombana na MIRIAM Odemba. Inaonekana HARMONIZE hajafurahishwa na hiyo kiki as a CEO wa record label hiyo ya Konde Music Worldwide, na hataki mahusiano hayo ya IBRAAH pamoja na MIRIAM Odemba, au hataki pengine hiyo kiki ya MIRIAM Odemba na IBRAAH. Kwa Kwa hiyo huenda Harmonize amegoma au amekataa na imebidi hiyo kiki au hayo mambo mapicha picha basi yaishie hapo, na ni kitu ambacho huenda kimemuudhi sana MiriamOdemba na kuamua kuandika ujumbe huo mzito kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo hicho ndicho chanzo kwa asilimia 98.999 na kuandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wale ambao hawajausoma ujumbe huo wa MiriamOdemba na wasomea hapa. Aliandika hivi: Hai kaka Sungura, Mr. Kanjanja, shame on you. Anamuita kaka Sungura kwamba Harmonize ni kaka Sungura, Mr. Kanjanja, shame on you. Naomba nimtambulishe huyo msanii hapo kwenye picha kwa kutoa historia yake fupi. Usishtuke sana ninaposema nitoe historia yake fupi ukadhani pengine ameshakufa, la hasha, ila yeye ndo anataka kuwaua wengine kimuziki. Je, kwa nini siwape historia yake? Hapana, mnapaswa kumjua na kwa sasa mumfahamu hivyo hivyo kwa jina la Kaka Sungura ama Kanjanja. Kama nilivyomtaja awali, mwisho wa movie hii mtamfahamu kwa majina yake ya kiserikali. Huyo msanii hapo kwenye picha ana sifa kuu nyingi, ila kwa uchache nitazitaja sifa tatu. Moja ni mshamba wa mapenzi, au unaweza kusema ni limbukeni wa mapenzi. Mbili, ni limbukeni wa magari. Tatu, ni limbukeni wa lugha. Hizi ni sifa zake kuu tatu. Usisubirie hizo sifa zingine hapa, muda ni mchache. Kama mnavyojua, ninapokuwa Paris mambo ni mengi sana. Kaka Kanjanja alipokuwa akipambania ndoto yake ya kimuziki, akiwa hana kitu kabisa, akiwa kapauka, akiwa amechakaa, akiwa ana sura yenye nuru, yani sizunguke tu, alikuwa ana sura mbaya, sura ya kutisha. Nadhani sura ya movie ya Nsuka wote mnaikumbuka. Ndio hiyo Kaka Kanjanja alivyokuwa. Wakati huo asingeweza kupendwa na demu yoyote, hata beki tatu wa kutoka Iringa asingeshoboka naye. By then alikuwa na sura personal sana. Mnielewe vizuri hapa, alikuwa na sura personal, unaweza kuongezea kwamba alikuwa na sura strong. Anyway, kaka mmoja akamsaidia ambaye ni Diamond, akamsaidia mpaka akawa mtu na yeye, lakini sura still iko too personal, kwamba sura bado ni mbaya. Baada ya hapo kijana akaendelea na maisha yake. Inasikitisha, kijana huyo aliyeshikwa mkono hataki msanii wa karibu yake ainuliwe, akihofia kwamba huyo msanii atamuoutshine yeye. Hivyo chochote msanii huyo kinachompa mileage, bosi wake anakiwekea vikwazo. Kwa hiyo mmenielewa point ambayo nilikuwa naizungumza hapa. MiriamOdemba naamini kwamba yeye kuigiza pengine wako kwenye mahusiano na IBRAAH au kuwa kwenye mahusiano na IBRAAH kutampa mileage IBRAAH na akawa msanii mkubwa. Kwa hiyo Harmonize, ndio maana Harmonize ameamua kumwekea vikwazo kwa sababu anaamini pengine yeye according to maelezo ya MiriamOdemba jamani, anaamini pengine Harmonize hataki IBRAAH awe msanii mkubwa kumpita yeye. Ndio kitu ambacho pengine anakizungumzia hapo. Kwa anasema hapa kwamba bosi wake anakiwekea vikwazo, shame on you kaka Kanjanja. Na huyo msanii anayoyaishi kwa wasanii wake, anayoyasi kwa wasanii wake, ndio hayo alikuwa analalamika kwamba alikuwa akifanyiwa na bosi wake. Sasa hapo sitaki kwenda deep, sio wakati sahihi, ila huyu ni kama shetani tu anayejifanya malaika. Bosi anawaonea wivu wasanii wake wenyewe. Bosi ameingilia mambo binafsi ya msanii wake kwa kufikiri kwamba anapofanya kazi na msanii basi watatutiana kama familia badala ya kututiana kama wafanyabiashara. Inashangaza sana, na niseme tu Kanjanja, shame on you, kwamba aibu iwe kwako. Na kwa leo niishie hapa. Hii ni part 1. Naomba nifikishe ujumbe kwa kaka Sungura. Nifikishieni ujumbe kwa kaka Sungura almaarufu kama Kanjanja. Leo ni siku ya ibada, acha niende ibadani. Series itaendelea. Stay connected na MiriamOdemba. Nadhani umeusoma vizuri ujumbe wa MiriamOdemba kwa Harmonize. Kwa wale ambao hawakubahatika kusikia ujumbe huo wa MiriamOdemba au kuuona ujumbe huo wa jana wa MiriamOdemba, basi ndo uko hivyo. Alafu leo hii muda mchache tu uliopita ameposti akaandika kwamba nilizaliwa Odemba nitakufa Odemba. Na sila hii sidhani kama ni dongo kwa Harmonize. Kwa hiyo anasema kwamba part 2 itaendelea. Hicho ambacho amekiandika anadai kwamba kina part 2 na itaendelea. Maoni yako wewe ni yapi?
Kuhusiana na hili? Hebu drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.